Niambie mpenzi wangu.
Ah, mpenzi wako nani? Yaani wewe Babu Ndoto, usiniite mpenzi, sikiliza.
Odo.
Hivi wewe kitu kizuri. Wewe
Odo, tulia. Tulia basi.
nitulie nini? Nisikilize.
Odo, tulia. Tulia bwana.
Nitulie nini? Nitulie nini? Nitulie hivi wewe kuniharibia mimi ndoa yangu? Eh? Wewe kuniharibia mimi ndoa yangu? Niache.
Odo, tulia, tulia kwanza. Hebu nisikilize. Odo, tulia, nakwambia tulia.
Nitulie vipi? Unajua kilichotokea mimi? Unajua kilichotokea mimi nyumbani kwangu? Unajua Babu Ndoto, mimi sikuamini tena.
Odo, hebu jaribu kutulia basi.
Niache, usinishike. Nimesema usinishike, sitaki unishike. Mimi na wewe basi Babu Ndoto, unanielewa? Kwanza leo mimi sio mpenzi wako. Yaani wewe unakuniharibia mimi ndoa yangu? Eh? Kumbe wewe na maisha yenu ile Babu Ndoto lenu moja. Eh? Unataka nini katika maisha yangu? Nilikukubalia kwa kuniambia maneno yako mazuri na kuniaminisha mume wangu hatojua. Lakini leo angalia kilichotokea. Eh? Umeona kilichotokea? Na kuuliza umeona kilichotokea?
Odo, tulia kwanza.
Ah, niache.
Calm down, calm down. Tulia kwanza.
Hapana, hapana, hapana.
Hebu nisikilize kwanza.
Mimi sikuelewi, unanielewa? Sikuelewi kabisa. Unaniambia ndoa yangu, mume wangu ameshajua, eh? Ndoa yangu iko mashakani, sijui kama sijaachika mimi.
Odo, haiko hivyo.
Utasema nini kuelewe mimi? Eh?
Hebu ngoja, unaweza kujilaumu ndio. Hebu nisikilize kwanza. Odo, tatizo kwani liko wapi? Wewe tayari kule umeshamwaga maji. Sawa? Alafu unakuja kwangu tena unamwaga maji. Utapikia nini basi? Hebu jaribu kufikiri kwamba umemwaga maji, basi fikiria kwamba unaweza ukapata nafasi nyingine ya kwenda kutafuta maji sehemu. Sasa kama umemwaga maji kule na huku unamwaga maji, utapikia nini chakula? Hebu tulia. Nilikwambia mimi nitapambana na wewe, nitakubeba, nitahakikisha kila kitu chako kimekaa sawa, ndoa yako imekaa sawa. Sikiliza Odo, sina familia mimi, naishi peke yangu. Una hofu nini?
Kwani una mke?
Sasa hofu yako nini? Wewe si nilikupeleka nyumbani, uliona kuna mke pale? Uliona kuna watoto pale? Odo,
Kwa utaniambia nini mimi nikuelewe? Utanipeleka wapi mimi, nitaishi vipi? Hebu niangalie mimi nitaishi vipi?
sawa, tutafanya hivi, sawa, tutafanya hivi. Leo tutaondoka wote hapa, sawa? Umenielewa? Kisha utampigia mumeo simu au utaacha, kesho utarudi nyumbani.
Wani?
Lakini saizi twende na mimi tuondoke. Alafu kesho utaenda. Kama utaulizwa basi utamwambia nilikuwa kwa shangazi.
Akimpigia simu shangazi,
No, kwa sababu saizi yuko kwenye jaziba, hawezi kupiga simu kwa mtu yoyote.
hauoni kama nitazidisha matatizo kulala nje ya ndoa yangu?
Utapatiwa. No, hapana. Anajua kabisa umemwogopa. Pale utakapolala huku atajua kabisa umemhofu. Kwa hiyo kesho asubuhi na mapema kabla hajapiga simu, wewe umeshafika nyumbani. Umenielewa wewe? Hmm? Leo tutakuwa pamoja, si ndio? Hmm? Nipe mkono. Nipe mkono. Hmm? Sikia. Wewe ni sawa na mlenda uliopikwa na magadi ya kuni. Sio sawa na mlenda uliopikwa na magadi ya mkaa. Kwa nini nasema? Magadi ya kuni mara nyingi yanaufanya mlenda kuwa mlawi sana, mzito, unameremeta, unavutia. Hivi ndivyo ninavyokuona wewe siku zote. Kwa hiyo usipate shida, sawa? Hmm? Nipe mkono.
Mimi sitaki tena hili swala lijirudie bwana. Umeniuzi sana.
Usijali, nilikuahidi. Sawa, nilikuahidi. Umeelewa? Nilikwambia kwamba ikiwa jambo hili litakuwa mbali na wewe, basi mimi sitaacha kuwa karibu na wewe. Nakupenda sana. Sawa. Nipe mkono. Nipe mkono.
Amefahamu muda mrefu tu. Sema alikuwa anaficha, anafanya uchunguzi. Na Maisara ndio atakuwa alimwambia.
Haijakuletea shida sana?
Nimepata madhara makubwa, ndio maana nilivyokufuata wewe nilikuwa nimepaniki sana. Yaani ilivyokuwa
Nitakuja nikuue. Sio vizuri. Unajua mapenzi na kiasi. Sasa sikiliza. Sikiliza. Nisikize kwa makini. Sio vizuri.
unaniumiza.
Rudi ndani. Ingia ndani sasa hivi. Sio vizuri sasa. Usinipe hasira, ingia ndani sasa hivi. Tofautisha watu hapa. Sasa mimi naenda mizunguko yangu, nije hapa nisikukute. Ndakukata miguu hiyo hapo napika supu. Masiara mimi.
Okay, basi pole sana. Sasa saa hizi unaweza kwenda, maana muda umeshaenda na kumekucha muda. Na wewe ulisema utaondoka asubuhi sana.
Hapa nafikiria sijui itakuwaje tena.
Hapana, nenda, hasira zitakuwa zimepungua.
Sawa.
Sawa.
Ngoja mimi niende basi.
Haya.
Ubaki salama.
Sikusindikize.
Za asubuhi. Naomba ufunguo.
Ulikuwepo wapi?
Kwa shangazi.
Karibu.
Dada yako ipo?
Hey. Dada. Dada. Be. Udugu.
Udugu wako nani? Mimi wewe leo ndugu yako. Hivi ulipotoka hapa ukatoa fito zako ukaenda kumwambia Mafujo kuhusu mimi na Babu Ndoto, bado unaniita undugu? Wewe Maisara kunizunguka mimi, siri zote tulizozifanya. Mimi na wewe udugu umekwisha. Wewe kunifanyia hivyo mimi? Maisara nakuuliza wewe, wewe kunifanyia hivyo mimi? Sina udugu, sina ushoga, wala sina urafiki. Nyinyi wanafiki, wewe na mdogo wako wa Mbeya.
Shogangu hapo kwanza jishikilie.
Jishikilie wewe, nijishikilie Hakuna.
Punguza ukali wa maneno.
Sikiliza, usiniambie jishikilie unikome Maisara, unanisikia? Usiniambie nijishikilie, jishikilie wewe na mdogo wako mumtafute mume aoe. Afu muone uchungu wa mume uko wapi? Unanielewa? Siri ilikuwa ya watu watatu, ukaja kaa watu wanne mpaka watano. Oh, mdogo wangu hawezi kusema. Mara sijui nani hawezi kusema. Kiko wapi sasa? Na mbaya ni wewe mwenyewe. Mimi si ameniambia wewe ndio unaenda kwa Babu Ndoto, wewe ndio unaenda kwa Mafujo, unaenda kunichafua. Sasa nisikilize. Mwanzo na mwisho, mpuuzi wewe. Tusijuane au ukimkuta baba yangu simsalimie. Upo shoga yangu? Unanielewa eh? Shenzi kabisa. Yaani wasichana mmekaa hamna kazi, kumbe kazi kwa ndoa za watu. Miguu kama kuni za nyongeza. Achana na mimi, kwanza leo tusijuane. Ushoga basi, kila kitu basi, kujui. Mnafiki mkubwa wewe. Washenzi nyie.
Lakini shoga yangu kumbuka huko unapopalingia sasa hivi kwa Babu Ndoto mimi ndo nilipokuweka.
Achana na mimi mpuuzi mkubwa wewe. Unanisikia? Na ukiniona baba yangu usinisalimie. Ushoga umeisha.
Sawa, lakini kumbuka bila mimi usingekuwa kwenye raha zako.
Achana na mimi.
Unapendeza kwa ajili ya Babu Ndoto.
Sawa, napendeza kwa Babu Ndoto, sinajituma. Sinajituma, mnikome. Washenzi wakubwa ni.
Shoga yangu.
Sijakaa hajaondoka
Tumepigwa na kitu kizito leo. Ndio waende zake huko.
Yaani hamu yote imekata kukaa nje.
Ajishikilie.
Wangu wewe.
Yaani ndio tumepigwa na kitu kwa anajua mwenyewe wewe. Ah, wajishikilie huko na mwanamume wake.
Hamu yenyewe kukaa nje imeisha.
Tukacheka vizuri ndani.